Mwenye swala anasema au muulizaji anasema, mume kamwacha mke talaka moja, eda mke kaikalia kwao, lakini siku moja akamtamani sana aliyekuwa mume wake, akamfuata kwake na akafanya naye tendo la ndoa, hali ya kuwa bado yumo kwenye eda. Swala la kwanza, je, hukumu yao ni nini hapa? La pili, watahesabika wamezini? Na la tatu, je, mume anaweza kutoa talaka ndani ya eda ili hali hakumrudia, yaani kama nyongeza tu ya talaka? Jawabu ni kwamba kwanza, ikiwa mke ameachwa talaka ya kwanza au ikiwa ni talaka ya pili, anatakiwa asitoke katika nyumba ya mumewe, anatakiwa kalie eda katika nyumba ya mumewe, asitoke yeye mwenyewe wala mume asimtoe, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala katika surat At-Talaq, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, nyinyi msiwatoe katika nyumba zao, yani pale ambapo mmewaweka, wala wao wasitoke, illa yatina bifahishatin mubayyina, ila kiwa watakuja na machafu yaliyokuwa yako wazi kabisa. Tukiwa watafanya machafu yalikuwa yako wazi, basi pale ndio watastahiki kutolewa. Kama kwa mfano wakaanza alaka na wanaume wengine na mfano wa hayo, kama alivyosema baadhi ya wanachuoni wa tafsiri. Kwa hivyo ilikuwa inatakiwa huyu mke akae eda kwa mumewe. Hilo ndio la kwanza, ni kosa kutoka yeye mwenyewe na ni kosa kwa mume vile vile, kama ndiye ambaye atamtoa katika nyumba yake. Na ikiwa ile talaka kama tulivyosema ni ya kwanza, basi au ni ya pili, inakuwa mume na haki ya kumrejea mkewe kabla ya kumalizika idda. Na kumrejea mke ni jambo jepesi, ni kutafuta mashahidi wawili akawashuhudisha kwa kuambia na kushuhudisheni kwamba nimemrejea mke wangu, ikiwa atamtaja jina au kama anamjua, basi anaweza kusema nimekushuhudisheni kwamba nimemrejea mke wangu kwa mahari yake, yani yale yale, na kwa talaka zilizobaki. Kwa mfano, ikiwa ni talaka ya kwanza zimebaki talaka mbili, anaweza hata kuzitaja. Baadhi ya wenye elimu wanasema azitaje talaka ngapi zimebakia, ili wale mashahidi wajue wameshuhudishwa urejeaji upi wa talaka ya kwanza au ya pili. Na ikiwa wanajua basi inatosha kusema na kwa talaka zilizobaki. Kwa hivyo ndio kumrejea mke si jambo zito, lakini la ajabu ni kwamba watu hufanya makosa wakaliona hilo yani zito au wakadharau, halafu tena baadaye wanakuja kujuta wakati wameshaharibu ndoa yao. Na kwa kweli ikiwa mume aliyemwacha mkewe hakushuhudisha mashahidi wawili, halafu akafanya naye tendo la ndoa hata kama bado yumo katika idda, basi kauli inayotegemewa kwetu ni kwamba hao watakuwa wamefanya zinaa, ingawa yule yupo bado katika hukumu ya mke madamu idda yake haijatoka, lakini hawezi kumwingilia mpaka ashuhudishe mashahidi wawili. Mashahidi wawili kushuhudishwa ni lazim kwetu sisi kabla ya kumgusa huyu mume, yani kufanya naye tendo la ndoa ama kukaa naye nyumbani, hata kama watapeana mikono watagusana, lakini bila ya kulala kimke na mume, kwa maana kufanya tendo la ndoa, hayo hayakatazwi. Kwa hivyo ikiwa kafanya naye tendo la ndoa kabla ya kumrejea, naam, kwa kwetu sisi inakuwa hao wapo katika hukumu ya zinaa, na zinaa inaiharibu ndoa yao, ndoa yao inakuwa imeharibika, na kwamba wanasema kwamba tayari huyu mwanamke anaharamika kwa mumewe. Ingawa kuna kauli katika baadhi ya madhahibu, kama kwa mfano katika madhhabu ya Al-Hanafi, ikiwa mume atakuwa anakusudia kumrejea mkewe, kwa maana anamwingilia kwa nia ya kumrejea, kwa wao wanasema inatosheleza ile nia ya kumrejea, anaweza kumwingilia mkewe ikawa ndo anamrejea.
Lakini kwetu sisi hilo halikubaliki. Kama tulivyosema, kwetu sisi fatwa lazima ashuhudishe mashahidi wawili. Lakini hata hivyo, masuala kama haya yanahusiana talaka, basi mashekhe wanasisitiza kwamba yule mhusika aulize suala lake mwenyewe ili apate kuhojiwa, yani kwa nini akafanya hivyo. Ikiwa alikuwa hajui kwa mfano, au alikuwa akasikia kwamba kuna kauli afanye hivi, basi huenda akapewa fatwa nyingine kulingana na nia yake na vipi alitamka na kwa nini akafanya vile. Akihojiwa, basi wenye fatwa wanaweza wakamtafutia njia kama ipo ya kuweza kumtoa katika tatizo hili. Lakini kwa ujumla, ikiwa mume akimwacha mkewe kisha akalala naye kindoa kabla ya kushuhudisha mashahidi wawili, basi anakuwa yumo katika hukumu ya zinaa na ndoa yake inaharibika. Ama suala la tatu kuhusiana na kutoa talaka ndani ya idda, jawabu ni kwamba naam. Kwa mujibu wa wenye ilmu, idda inapokuwa haikumalizika, mume anaweza kuongeza talaka nyingine katika idda, kwa sababu kama tulivyosema, yule mke anakuwa yumo katika hukumu ya ndoa bado, lakini haruhusiwi mume kumwingilia mpaka ashuhudishe mashahidi wawili. Na kwa vile yumo katika hukumu ya ndoa, basi anaweza kumwacha tena na talaka ile ikasehi, hata ikiwa yeye ameshaachwa hapo kabla, madamu idda haijamalizika. Ama idda ikimalizika, inakuwa tena hata kama atatoa talaka haiwezi kusehi tena, kwa sababu kishakuwa si mkewe au hayumo katika ndoa yake. Lakini kabla ya kumalizika idda, na talaka nyingine inafuatia talaka iliyotangulia. Wallahu a'lam.